Anyway, sasa hiyo siku nakumbuka it was on a Sunday. I can remember vividly. Na sitaki kumtaja jina juu anakuanga na kisirani. Na si ati namuogopa. Ni venye tu sahii nimefika at a point in my life, sitaki fujo, sitaki mambo mingi. Kitu napigana nayo sahii ni umaskini, njaa na wivu. Ah, wivu hata si lazima. Wewe wivu yako hakuna kitu inaniongeza. Mimi sahii napigana tu na umaskini na njaa. Ukikuja unataka vita, sijui social media, sijui vita, ah, hiyo ni yako. Mtu muoga ndio anaendanga nyumbani jioni. Hawa watu wenye wanajifanya anyway, achana nao. So hiyo siku I can remember it was on a Sunday. I was in my house chilling, nilikuwa jaba. Nilikuwa live TikTok. Nakumbuka vizuri nilikuwa nacheza match na beshte yangu. Kukakujanga tu mtu mmoja ametoka sijui wapi, Mkenya ako majuu, akanitumianga money gun tatu. Money gun moja inakuanga ni 500 Kenya shillings. Sasa hiyo time bado si nilikuwa nalewa lewa. Lakini sasa nilikuwa nimefika mahali roho yangu imechoka, mwili yangu kwanza it gave up on me. Nikikunywa pombe naumwa na tumbo, natapika. Ninakunywa pombe siku moja na ni 2 days to recover. Nikikunywa pombe siku moja na ni 2 days to recover. Alafu nilikuwa nimefika ule mlevi umbwa mwenye I don't have any brand. Ukikunywa pombe ifike mahali unakunywa kegi, unakunywa muratina, unakunywa chang'aa. Yaani hata pombe ukipata na glass tumbler ukipewa hivi huulizi ni gani. Like I was at the bottom of the barrel. Yani it I had, yani tuseme there is a point you get as an alcoholic ama as an addict, you have two choices. You either get clean and sober ama you die. Yani there is no any other way. I think I'd gotten to that point. It's either I had to get clean ama I would have died. Mungenizika na hata kwa kuzikwa sina shamba sina, eh. Watoto wako kwa mwili guy. Unajua sisi Wameru kama ukikufa kama una mtoto unawekwa mushako kwa haga. Wameru wenye wako hapa wa confirm. Sisi Wameru ukikufa kama una mtoto unasundiliwa mushako ndi. E, siwezi kubali mnisindilie. Msorombo. Oh, msokoro. Ai jamani, poleni. Anyway. So mimi after kupata 1500 nikasema wacha nitoke niende nishtue jaba ilipuke niru. Sasa mimi venye nilitoka kwa nyumba nikaenda hapo kwa hiyo local. Kwa huyo tu dem. Kwenda hapo nikapiga makapu zangu. If you're new here, karibu sana. My name is Mabeta. Mazuri, mafomu. When you see me, you see good things. Eh? Ukiniona kama hujakula utakula. Kama nyumba imefungwa juu ya 1500, nyumba itafunguliwa. Yaani if you see me, you see Mabeta. Unaona mafomu mazuri. Eh, hiyo jina is my legacy. Yaani my friends just started calling me Mabeta. Nikauliza mbona mnaniitanga Mabeta? Eh, juu tukikuona mazee unatutoleanga form, lakini sasa sitoangi form ya pombe. Sasa ni sasa 70 bob ya mchele ya ugali na omena ni kitu ya kufanya morio akaenjaa jo na God amekubless umeenda mboko umetengeneza 1500. If there is one of my greatest desires from the very bottom of my heart, it is always to be in a position whereby I am able to help somebody else. I keep saying this and I will say it again. I am who I am today because of kindness from strangers. Mimi first of all, wazazi hawanitaki. Relatives ndio hao. Mimi nimejilea. Na kujilea ni mlikuwa nalewa na strangers. People who are not my tribe, they don't know me, they don't care what my surname is. Yani tu mtu, God anabebesha mtu burden yako. You know me, I'm very empathetic. Saa zingine mazee nakutananga na oka, labda ni mshosho amebeba mananasi na watermelon ni saa 12 jioni, baridi ishaingia. Namwangalia hivi namhurumia, hadi najiambia yani ningekuwa na uwezo ningenunua hizo mananasi zote na melon watu wakule. But sijafika hiyo level. But I always tell God my greatest achievement in life after being, because I know, not that I know that if there is one constant factor at the back of my mind, it's that one day God is going to bless me enough, stinking wealth rich, such that I am always able to help. So, yani kwanza mtu akikuja kwangu msaada alafu nikuwe siko in a position to help them, I really feel bad. Juu najiulizanga amepita watu wangapi.
Yaani ameangalia tu shida zake akaona Mabeta ndio anaweza tatua. Na sio labda hata ni shida ya 180, labda hata ni mtu amefungiwa simu ya M-Kopa 70. Mimi there is nothing that gives me joy like being in a position to help somebody. Especially helping somebody who can't help you back. You know, sometimes we help people with expectations. Na kusaidia juu nakujua. So nakusaidia nikijua unaweza nisaidia. But hakuna kitu ina fulfilling heart yangu, I swear, kama kusaidia mtu mwenye najua maybe hata sitawahi muona tena ama the current position. You know me, I don't judge people by their current position in life. Because I've been at the rock bottom, I've been up there, I went back to rock bottom. Sahii tuko hapa middle class ndio tunajaribu kufika huko lonely at the top. So like yani mimi nikisaidia mtu kama sai, for example ukibuyia kama chokora chakula ama umbuyie sweta ama upate ni mgonjwa umbuyie dawa, unajua tu kabisa huyu mtu hawezi nisaidia, it gives me so much joy. Anyway, that's not why I'm even here. Nilikuwa nimetulia tu hapa kejani zangu zangu nini, nikakumbuka 2 weeks before I stopped drinking, like 2 weeks before I stopped drinking, then after stopping drinking for a month, I relapsed for 3 days straight, and that was the last time that I drank alcohol. Hiyo ya 3 days straight iko na story yake, lakini wacha tuanze na hii ya 2 weeks before I stopped drinking. So first of all, when you want to stop drinking, inaanzanga na roho yako. Every time mimi kwanza, my body had already given up on alcohol. Alafu mimi kitambo kidogo nishailazwa hosi na ugonjwa ya liver, liver abscess, na nikatorokanga hosi by the way, nikaendanga na bill huko Coast General Hospital. Hiyo ni story nitawapigia siku ingine, mnikumbushe comment section. Na kama una watch hapa mazee na huja subscribe, huja share, huja like, huja comment, mazee you subscribe, hit on that notification bell so that every time I get to upload a new video, you get to see. It's the only thing that I'm asking for. Nikiwaomba M-Pesa mtaanza kuniita beggar. Nyinyi supportini niende mbali na si, nitarudi, lakini nitarudi na mazuri. Anyway. So mi nishailazwa hosi na ugonjwa ya pombe, liver abscess. Hiyo time ghetto yenye nilikuwa naishi kulikuwa kunauzangwa chang'aa moto. Unaamka tu asubuhi hivi, huko huwezi oga, hakukuanga na bafu na hakukuanga na washroom. So unaamka hivi juu asubuhi umetoka na kikombe yako hivi unaoga uso, jirani anakuja na chang'aa moto mug kama hii. Anakwambia, "Hebu nionjee hii Mabeta kama imeiva." And I used to be a people pleaser. I didn't know how to say no. Sasa nakwambia no na macho kavu kama nimekuangalia. Wewe ukitaka kujam wewe jam tu ishia, I don't care. Chang'aa moto mazee. So it got a point I got very sick, nikalazangwa hosi na liver abscess na mpaka nikatorokanga hosi na bill. Juu sasa surely 90 98K ninge hadi sasa labda ningekuwa huko Coast General. Anyway, story for another day. So 2 weeks before I stopped drinking completely, nilipigwa kama burukenge. Nilipigwa vibaya sana na ule dem mwenye alikuwa ananiuzianga pombe. Lakini sometimes, to be honest, watu wenye mnauzia watu pombe, some zingine msikuwe na hasira. Lakini hata si hasira, shida ni venye unauza hiyo pombe ukiikunywanga. Unaona mtu kama sahii mimi sikunywi pombe. Lakini because I know how good business, biashara ya pombe iko, si eti nikipata do sahii siwezi invest kwa bar ama kwa wine and spirit, I can. Na kwanza inaweza kuwa imenipea opportunity poa sana ya kuomoka juu sahii sikunywi. Unajua ukiwa mlevi na uko na bar, kazi yako ni kuitishia watu, pea huyu, pea huyu, pea huyu, pea huyu, jioni unapata uko na bili ya 7K, faida yako ni 10K. So unapata faida yako mingi unakunywa. Yaani una run to be. So unapatanga hawa watu wa baa saa zingine wako na fujo mingi. Mtu anakuambia ati wewe huwezi uza baa ukiwa sober, inabidi ukunywe pombe ndio ukuwe level moja na customer. Ndio huo customer akilewa umpige. Unaniuzia pombe na si uji na si Predator kama hii. By the way, hii Predator nimenunua juu nasikia ukiscratch utume code unakula pikipiki. Mazee Mungu akaniangalia na jicho ya huruma nipate pikipiki ingine guys. Si unaona sacco ya nduthi Mabeta sacco ishaanza. Dreams ziko valid. Mungu anaweza niangalia na macho ya huruma. You never know bana. Mimi nakuanga big dreamer. I'm not scared to dream and dream big. Anyway.
Sasa mazee, unaniuzia pombe alafu nikilewa nikianza kumisbehave unanipiga. Na mimi ni customer wako. Tena mimi nilikuanga customer VIP. Ukiona kwa baa imefika mahali unaweza toka kwa baa na bili ya thao ama 1500 na uende na wasikutoe viatu, inamaanisha we ni VIP. Na kukua VIP kwa baa si ati ni kitu mzuri ama watu ati wanakupenda ama wanakuheshimu ama we ni mtu wa maana. Ukiona unakuwa VIP kwa baa inamaanisha huyo mtu mshahara yako yote, pesa yako yote yenye ungesave tu pesa twako twa kufanya maendeleo unampelekea. So wewe ana massage ego yako unadhani wewe ni muri wa maana, kumbe ni kupotea umepotea. Anyway, sasa hiyo siku nakumbuka it was on a Sunday. I can remember vividly. Na sitaki kumtaja jina juu anakuanga na kisirani. Na si ati namuogopa. Ni venye tu sahii nimefika at a point in my life, sitaki fujo, sitaki mambo mingi. Kitu napigana nayo sahii ni umaskini, njaa na wivu. Ah, wivu hata si lazima. Wewe wivu yako hakuna kitu inaniongeza. Mimi sahii napigana tu na umaskini na njaa. Ukikuja unataka vita, sijui social media, sijui vita, ah, hiyo ni yako. Mtu muoga ndio anaendanga nyumbani jioni. Hawa watu wenye wanajifanya anyway, achana nao. So hiyo siku I can remember it was on a Sunday. I was in my house chilling, nilikuwa jaba. Nilikuwa live TikTok. Nakumbuka vizuri nilikuwa nacheza match na beshte yangu. Kukakujanga tu mtu mmoja ametoka sijui wapi, Mkenya ako majuu, akanitumianga money gun tatu. Money gun moja inakuanga ni 500 Kenya shillings. Sasa hiyo time bado si nilikuwa nalewa lewa. Lakini sasa nilikuwa nimefika mahali roho yangu imechoka, mwili yangu kwanza it gave up on me. Nikikunywa pombe naumwa na tumbo, natapika. Ninakunywa pombe siku moja na ni 2 days to recover. Nikikunywa pombe siku moja na ni 2 days to recover. Alafu nilikuwa nimefika ule mlevi umbwa mwenye I don't have any brand. Ukikunywa pombe ifike mahali unakunywa kegi, unakunywa muratina, unakunywa chang'aa. Yaani hata pombe ukipata na glass tumbler ukipewa hivi huulizi ni gani. Like I was at the bottom of the barrel. Yani I had, yani tuseme there is a point you get as an alcoholic ama as an addict, you have two choices. You either get clean and sober ama you die. Yani there is no any other way. I think I'd gotten to that point. It's either I had to get clean ama I would have died. Mungenizika, na hata kwa kuzikwa sina shamba, sina watoto wako kwa mwili guy. Unajua sisi Wameru kama ukikufa kama una mtoto unawekwa mushako kwa haga. Wameru wenye wako hapa wa confirm. Sisi Wameru ukikufa kama una mtoto unasundiliwa mushako ndi. Siwezi kubali mnisindilie. Msorombo. Oh, msokoro. Ai jamani, poleni. Anyway. So mimi after kupata 1500 nikasema wacha nitoke niende nishtue jaba ilipuke niru. Sasa mimi venye nilitoka kwa nyumba nikaenda hapo kwa hiyo local. Kwa huyo tu dem. Kwenda hapo nikapiga makapu zangu, nikashikana na beste yangu anaitwa Lui. Lui akaniambia twende wapi? Park and Chill. Hiyo Park and Chill actually iko hapa hivi nyuma na niliona walifunga. Nikisimama watu wakiwa Park and Chill, nikisimama hapa kwa balcony na wacheki. Gari tu ndio sina, so inabidi ni park and chill kwa balcony. Okay, wako na gari, niko na balcony. Bora upark and chill. Na balcony yangu iko na artificial grass. Makofi wapi makofi guys? So ukipark and chill kwa nyasi huko ya natural, mimi na park and chill kwa balcony. Sisi wote tuna park and chill. Makofi tena. Anyway. So tukaenda park and chill na morio wangu. Kufika hapo park and chill, juu nilikuwa jaba na mi ni napenda tap tap, nikaingianga TikTok live. Kuingia TikTok live, msee akaniuliza, "Hey, Mabeta, kwani uko wapi?" Nikamwambia si hata tuko park and chill hapa na beshte yangu tumechill tuko ja. Akaniuliza mnakunywa? Nikamwambia eh, tunakunywa. Akaniuliza mnakunywa nini? Jokingly nikamwambia tunakunywa Jack Daniels. Akaniambia fanya hivi, tuma till number nikulipie nini hiyo mzinga ya Jack Daniels mkunywe. Sina kuanga na alafu hapo hivyo tulikuwa na kamakali tunapiga piga ka Captain Morgan. Si niko na till number ya pale local yangu offered. Nikampigia simu mwenyewe, si mfanyikazi. Nikamwambia ni aje? Poa.
Uko hapo shop? Eh, nikamwambia kuna msee ananilipia mzinga ya Jack Daniels, na huo msee hata hiyo pub yake ni pub ndogo, haizi uza, anauza tu hizi mapombe za ufala ufala. Lakini mi at the back of my mind niko like naenda hapo hivyo 1500 nisherekee na mamurio wangu, alafu nipige mwenyewe kama so tatu anitumie hiyo do ingine, anipe cash ama anitumie M-Pesa. So niko like that 500 nikitoa 15, alafu hapo hata kama atalia akule punch, si bado niko na change. Niko like alafu ni pesa hujafanyia kazi, so niko like it's a win-win situation for me. Nikamwambia natumiwa do hapo na kamkule, akaniambia ni poa, we tumiwa. Ule jamaa nikamtumia till na akalipa, na venye alilipa akaniforwardia mimi message of payment kabisa, amelipa. But sasa juu niko Park and Chill, mi nikakaa huko from around 4 to 7. Sasa 7 ndio naambia huyu beshte yangu, naambia, "Hey, bedho unakumbuka kuna pombe tumelipiwa mahali, si tuende hivyo tuende tukunywe hiyo pombe." Akaniambia sawa. Si tukabebana na bike yangu tukatoka tukaenda mpaka hapo hivyo mahali sasa kwa hiyo pub. Kufika pale mazee napata mwenyewe ni mulevi. Huo dema ako maji mbaya hata ajielewi. Nafika pale namshonia kwanza, tunafika nimeitisha drinks. Mimi najua niko na invoice huko ndani, niko na pesa ni minus minus tu, nikaitisha itishia watu hapo. Wacha sasa ule dem ifike masaa ya kwenda kumuuliza ile story ya ile do ilinitumwa. Ushaiona mtu wa mwenye baa amekuruka futi 14. Ati mi hakuna message niliona, namuonyesha mpaka message yenye niliforwardiwa, mpaka napigia huyo mtu WhatsApp call na anatuma message tena, anatuma message ye mbili, anatuma, nikamwambia, akaitisha mpaka mini, yani kabisa ililipo. Huyo dem akasema yeye hajaona message na hajaona na hajaona. Mi na mi pia nilikuwa mlevi, alafu unajua mi niliangushwa nikiwa mtoto mara kadhaa, saa zingine nati zangu za kichwa zinafungukanga. Unajua sasa zangu zilionyeshaje? Juu anakatalia do yangu nimpokonye simu yake, niende nayo home, zake zikishuka yeye ndio anitafute, akamna do yangu nimpe simu ya. Sasa kwa hiyo pilika pilika ya kupokonyana simu si ni vita guys. Siwezi danganyana, hakunanga mshindi kwa vita. Hata kama utarusha ngumi 50 hautakosa kupatwa na 10. Like usiwahi anzisha vita, vita inanga mshindi. Mtu kuna unaweza anzisha vita na sana sana mwenye anaanzishanga vita ndio anapigangwa. Sijui kwa nini. Ama ni juu unakuanga umepima huyo mtu mwenye umeanzisha vita naye ukamdharau ukaona huyu unaweza mlima kama mtoto wangu, unaweza mkunja kunja, alafu I don't fight strangers. Na by then nikipata pesa nataka nilipe boxing classes. Especially kama sasa hivi venye sikunywi pombe, mtu akinikasirisha ama if I'm going through something, maybe I'm depressed ama frustrated. Instead of because now I can't go and drink. Mtu akiniudhi naenda hapo naingia kwa naenda na punch hiyo bag mbaya sana. I will be healthy na bado inatoa frustrations anyway. Nakwambia huyo dem bana alinilima akaniangusha. Unajua saa nimelewa na mimi sinanga nguvu. Najua mkiniangalia hivi mnaona nakaa kimoda, lakini mi by the way nikipigana huwa napigwa. Sinanga nguvu. Mdomo ndio narushanga sana. Lakini saa hii siwezi pigana na mtu. Saa hii unipate mahali napigana na mtu labda tunapigania pesa. Lakini ati tupiganie hivi pombe sijui vitu za ufala siwezi. Anyway, nilipigwa guys, nililimwa na nikakaushwa doo yangu. Sasa watu wakakuja wakatuseparate, wakaniambia Mabeta, sasa mbona unapigana? Wakatuambia simu, wakaniambia we Mabeta, enda home mazee, utakaa muongee hii story mkiwa sober nini. Mi sasa unajua mi nakuanga mtu wa kujam. One thing about me, mi nakuanga na kiburi. Okay, si kiburi, naitangwa naichukulianga kama kujiheshimu. But if you look at it from a certain angle unaweza dhani nakuanga na kiburi of sort. So mi ni ule mtu mwenyewe sahii nikienda kununua avocado ile nashika nichague, huyo mtu aanze kuniambia wacha kufinya finya hizo maavocado, ama lazima ubebe hiyo avocado umefinya. Mi niko na ile hasira ya nitakulipa hiyo avocado na nikuachie hapo. Mi ni ule mtu mwenye naenda kwa hoteli naitisha chakula, unaniletea chakula baridi ama nauma hivi nakosa kunifurahisha na kuambia unaanza kuniongelesha vibaya na kulipa hiyo chakula na nakuachia hapo. Sitaki ati tuvutane atuseme nimekula nimekataa kulipa. Hapana, nakulipa na nakuachia. I'm that type. Yani hiyo ndio hasira. Hasira yangu inakuanga ya unanidharau juu ya hii kitu na kulipa na nikuachie. Unaona? So mi nikajiambia hata hiyo do staki, nimemwachia hata nini nini, na nikakam home.
Venye nilicome home mazee, nikajiita kamkutano, nikajiambia, "Mabeta, sasa hapo hivyo ungedungwa na chupa ama venye umeanguka hapo ugongwe kichwa udedi, ungefanyaje?" Alafu unajua by then bado nilikuwa roho yangu kabisa nataka kuacha pombe. Unajua ukifika ile place yenye, imagine somebody like me, for the last 15 years I've never slept sober. Nimevuta bangi, nimevuta gum, nimekula masi, nimekula atain, niko juu ya Chaves, niko juu ya ndovu, nimekula bugizi, nimekunywa pombe, nimevuta sigara. Mtu mmoja. 'Cause now unajua unalala nje, unakula mapipa, so you need to numb. Like kuna sahii a normal person, hata kama una go through shit, huwezi enda uchukue leftovers za watu kwa hoteli ukule. Lakini sometimes mi ndio maana I don't judge anyone. Hata kama ni wewe unaweza enda kulala nje kwa veranda kama uko sober. So nilikuwa nimefika to a point I feel like hizi vitu nimeziuse enough. Juu sasa inafikanga mahali mpaka kama hujavuta, lakini ukikaa tu hivi zinalipuka, zile za last year zinaamka tu zenyewe. Una get? So mwili yangu already ilikuwa isha give up on me. In my heart I was so willing to get clean. So it had gotten to a point naweza kaa hata siku 3 sijakunywa, nikipata tu pesa naenda na kunywa siku 2 mfululizo, nakaa tena kama 2 weeks. By the time mlevi mwenye haezi lala bila pombe amefika mahali ati anaweza kaa siku 2 ama 3 na si eti ni doa hana, huo, that is somebody fighting the hardest to get out of that addiction. Alafu mtu kama mimi, I'm fighting addiction, there is no family support, I'm not going for therapy, I'm not talking to a therapist, I'm not going for counseling, sijaenda rehab, there is nothing to substitute the substance, there is like cold turkey. Ushaisikia cold turkey? Na mnisamee guys, sahii nimekajaba tu ndio kamenikalia na mnajua mi ni Mmeru, so itabidi mniombee Mungu. Mi bedhe nasemanga kama sahii, hata leo nilikuwa naambia kazini yangu, namwambia kama sahii nikashika mita imeshikana, before hata ni implement hiyo business idea yangu yenye nataka kuimplement, the first thing I would do is I would book myself in a rehab for 2 months for clarity purposes, 'cause I've been dying to get clean and I'm so proud of myself, maze. Today I'm one, sorry, today I'm 297 days. Sorry, not 200. Today I'm 197 days sober from alcohol. Imagine somebody who used to drink daily. Me, it had gotten to a point nakunywa na kuja na bike, naamka asubuhi hata sikumbuki venye nilikuja. Napigia soja namuuliza, "Soja, jana nilikuja na bike." Ananiambia, "Jana ulikuja unastaga unaanguka na bike, hata mimi ndio nilikuingishia, hata kifunguo bado niko nayo." Niambie, huo mtu kama angekuwa anataka kwenda na hiyo bike, si angekuwa ameenda nayo? Maze me, I'm here to talk to somebody. I am not talking, me, I'm not here to tell anyone to stop drinking. Juu already wewe ushajua utamu wa pombe, huwezi acha. I hope my story inspires somebody out there listening to me mwenye hajai vuta bangi, hajai guza pombe, hajai shikisha jaba. Mazee, don't. Usikue peer pressure juu unaona watu wanapost mizinga, dorime. You're not missing out on anything. Thank me later. 10 years from now, say ukichukua two people who are the same age, wanafanya kazi the same, wanalipwa salo the same, mmoja ni mlevi, mwingine ako sober. If you study them for 2 years, you'd see how much difference kiafya, kimfuko, kimawazo, yani everything about them. Mtu mwenye hakunywi pombe mazee, chances zake za kuomoka ziko 99%. Lakini mlevi, unashinda kazi wiki mzima, unalipwa saa tu, by Sunday saa 8 hauna kitu mjengo. Ai. Mazee, saa zingine hata siaminingi vitu nilikuwa nafanya. Anyway, guys, nikakujanga after nimepigwa sasa hiyo siku, nikakujanga home, nikajiambia, "Ah, not again. Ah, hii sidai." Like tuseme hiyo beating juu I slept for 2 days. Nilikuwa nimeumizwa hii mbavu, nimeumizwa hii mkono. Watu wananiambia niende polisi nimshikishe. Sasa unaenda mi nawaambianga anytime unaenda polisi kuripoti mtu utakuliwa do na yeye akuliwe do. So naenda polisi kumripoti, na hao polisi wenye naenda kumripoti kwake ndio wanakujanga kuchukua mamia mia hapo kwa bar. Au polisi watanikula do na yeye waende wamkule do, sisi wote tukae wajinga. Mi alafu mi stori za ma government mi sipendi. Mi ni muuni bana. I was raised by the streets. Kwa streets we don't go to the cops. Tunamalizana na wewe, kama ni kukuvunja shingo na kuvunja shingo tunamalizana, sawa? Anyway.
So like nikakuja nikakuwa clean, sober for like a month. Then I attended a birthday in South B, nikaenda huko nikapatiwa muratina bila kujua, nikajipata nime.